Heavy.
Yeah, it's too heavy. But the adult one, male are more heavier compared to the females. The adult females, they weight from 3 up to 4,000 kilograms.
How? What?
Guys, nipo katikati ya Mikumi hapa, kuna eneo moja linaitwa Poachers Hide. Eneo hili walikuwa wanajificha majangili baada ya kutoka kuwinda na nini, baada ya hapo wanakuja kujificha kama mbuyu ulivyouona hapo una tundu katikati. Kwa hiyo walikuwa wanatumika kupanda ngazi na kujificha kule, maaskari wakija wanawakosa.
Within this picnic site, we have, I mean, the baobab tree, and that baobab tree is very famous as the poachers' hiding place. Many years ago, at that big, big baobab tree, there is a hole whereby some poachers, they are used that place as their hidden place. So night, I mean daytime they're hiding over there, and nighttime they come out to do poaching within the park. Within the park, you can see there is a big hole with some pegs whereby these people, they can, I mean, they can go upstairs by using the pegs which are located, I mean, within that hole. So night, I mean daytime they're hiding, nighttime they come out and they do poaching within the park. But nowadays, this area, they are no longer going to use as these poachers as the hidden place, because nowadays the rangers, they realize that these poachers, they are used this place as their hidden place within the park.
Na hapa nilipo kuna waliandaa viti kwa ajili ya ujio wa Obama, maana Obama alisema kwamba atakapofika Tanzania atakuja Mikumi kupata lunch.
My name is Ibrahim. I'm a tour guide here at Mikumi National Park. As you can see, the place now we are in is within the Mikumi National Park, and this place is known as Mbuyu Picnic Site. But for this time, this place is known as Obama Picnic Site. And this is the area whereby you can see there is a manager, there is some washroom over there, and this is the special place whereby visitors can have a lunch in this place and other day activities. And this place, as you can see, are well designed for the guests to have a lunch and other activities. And this place, it was called Mbuyu Picnic Site, or is famous as the Obama Picnic Site, because around the year 2013, the US president was planned to visit Mikumi National Park, and this place was designed for the US President, Mr. Barack Obama, and his delegate to have a lunch in this place. And that's why we decided to name this place as the Obama Picnic Site. As you can see, among the area whereby you can enjoy within the Mikumi National Park is a nice place. As you can see, there are many chairs with a good view, with, I mean, the good nature, as you can see from here.
Kwa hiyo Watanzania waliandaa viti kama unavyoviona, vipo cool of course, na waliandaa vizuri, lakini baada ya kusikia kwamba Obama kuna ulinzi mdogo hapa Tanzania na nini na nini, Na bla bla, siwezi jua akaahirisha kuja. Kwa hiyo vitu aliandaa vizuri na nini. Kwa hiyo ilikuwa rahisi sana kwa yeye kuja kupata lunch hapa na kuweka historia hapa Mikumi. Pia unaweza ukavitazama viti ambavyo vimejengwa katikati hapa kabisa ndani ya mbuga, ambapo ukitoka tu pembeni hapo unaonana na wanyama kibao kama unavyowaona wale kule. Wale kule wanyama wanaonekana. What's up guys, natumai umeenjoy vya kutosha kutazama video hii. Nimetembea tembea maeneo ya mbuga hapa Mikumi na nimefanikiwa kupiga picha nyingi zaidi ya 2000. So not that for photographers na watu wengine hairuhusiwi kupiga picha eneo la mbuga bila kibali. So unaweza kufuata taratibu, na kiingilio cha hapa kwa Mtanzania ni bei rahisi. Na kitu cha msingi tu nikwambie, endelea kusubscribe hapo chini ili niendelee kukuletea makala different, kila nitakapo different areas, kila nitakapokuwa naenda na vitu vingi nitakuwa nakuletea. So ukisubscribe hapo chini unaweza ukanipa shout out mimi mwenyewe na kunifanya ili niendelee kutengeneza video kali na za kihistoria kidogo. So kitu kingine unaweza ukanifollow kwenye Instagram Masoud Snamo. Pia nitakuwa nakupa updates na nini, mambo ya mapicha picha na nini. So see you next time in my next video. Stay focused. Boom.